Ya kikosi cha klabu ya Young Sports Club, mabingwa wa kihistoria ambao kwa sasa hivi wako Morocco katika jiji la Marrakesh, na huu unakuwa ni mwendelezo wa mazoezi ya kocha Nabi, na ni mwendelezo mzuri kutokana na jinsi ambavyo amefika, na kwa sasa hivi wachezaji wanaonesha morali ya kutosha katika kambi hiyo ambayo imewekwa huko Morocco na klabu ya Young Sports Club katika jiji la Marrakesh. Leo ameweza kufanya mazoezi ya mbio ndefu katika mitaa ya Morocco, na wa Morocco wameweza kuvutiwa na Young Sports Club ambao kwa sasa hivi wapo huko na wakijiandaa na msimu ambao unakuja. Na ikumbukwe kuna sherehe kubwa ya siku ya wananchi ambayo itafanyika tarehe 29, na haya yanakuwa ni maandalizi bora kwa kikosi hicho ambacho kwa sasa hivi ukikitazama unatambua ni kitu gani ambacho Young Sports Club wataenda kukifanya kuelekea katika msimu unaokuja. Lakini katika siku yao ya wananchi ambapo wataweza kutambulishwa wachezaji wapya ambao wameshasajiliwa na Young Sports Club, ambapo ukiangalia safu zote za Young Sports Club kwa sasa hivi zimeweza kutimia na kuwafanya mashabiki wa Yanga kutembea kifua mbele na sajili bora ambazo zimeweza kufanywa na klabu ya Yanga, na hii inawafanya Young Sports Club kuendelea kufanya vizuri na mwendelezo wa mazoezi ya kocha Nabi, na leo ameweza kufanya mbio ndefu ambazo zitaweza kuwawezesha wachezaji wa klabu ya Yanga kuongeza nguvu na kuongeza pumzi ambapo wakiwa uwanjani. Na hii imefanyika leo katika jiji la Marrakesh ambapo klabu ya Yanga imefikia huko katika hoteli ya kifahari wakijiandaa na michuano mbalimbali, na wameweza kusifika kwa jinsi ambavyo mazoezi wanafanya na wameweza kuwafurahisha raia wa huko Morocco katika jiji la Marrakesh. Hao ndo Yanga ambao kwa sasa hivi wapo Morocco na mazoezi makali ambao wanafanya inatupa taswira kuwa msimu ambao unakuja basi Young Sports Club atakuwa shikiki kwa jinsi ambavyo kocha Nabi anakiandaa kikosi hicho kuwa kikosi tishio na ni kikosi bora kutokana na uwezo binafsi wa mchezaji kwa mchezaji. Tunaelekea katika siku ya wananchi, tutaweza kukipima kikosi cha Yanga katika mchezo ambao ataweza kucheza na timu ambayo ataweza kuialika siku hiyo tarehe 29. Bwana, usisahau kusubscribe Soka 90 TV.